Mwambie mwenzako au ambie wenzake kwamba Special 4U TV ndo habari ya mjini. Be simple, be social.
Huyu kijana siku moja nikiwa kazini, ilikuwa ni Jumaa tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2015, Ijumaa nikiwa kazini, tena muda umeisha kabisa. Mimi ni benka, saa 9 kamili tunafunga milango. Sasa hivi muda uongezwa, lakini by then it was saa 9. Na kawaida huwa tunakuwa very busy, sometimes tunaweza ukakosa hata muda wa kula. Kwa hiyo mlango unapofungwa pale kama hujala, yani ndio unakimbizana kutafuta msosi na nini. In a way kwamba akija kaingia mtu unaweza ukasema huyu alikuwa wapi muda wote, ajui muda wa kazi umeisha. Basi meneja wangu Mr. Oiso sijui yupo ndani hapa. Baba, asante, ulimfungulia mume wangu mtarajiwa mlango. Muda ulikuwa umekwisha, nikasema kwani anamfungulia mlango mwingine atatujala bwana, tunachelewa. Lakini alivyoingia nikasubiri kwanza. Tena nilikuwa na mfanyakazi mwenzangu anaitwa Rashid. Nikamwambia Rashid, naomba niachie huyo mteja nimhudumie. Basi tukakaa pale nikazuga kama naendelea na kazi, na Mungu sio mwanadamu, akamuongoza akaja kwangu. Nikamsikiliza anahitaji huduma gani, akaniambia. Lakini nilikuwa nikumsikiliza tu, wala alikuwa sitaki kumhudumia. Baada ila nilitaka tu aniongeleshe. Basi akaniongelesha, nikamsikiliza, nikamrefer kwa Rashid. Akaniambia nataka wewe unihudumie. Nikamwambia hapana, ninawahi kwenda Moshi. Nilikuwa namdanganya actually, ilikuwa ni Ijumaa. Nikamwambia, akaniambia Moshi unaenda Moshi? Nikamwambia ndio, weekend. Basi twende wote. Nikamwambia a, nawahi. Akaniambia basi kama hujaondoka andika namba yako. Akanipa simu. Unakumbuka? Akanipa simu, nikaandika namba kwa sababu yani niliona kuvunga hapa inakuwa noma. Kwa hiyo nikaandika, nikamrudishia simu hapo, nikaondoka zangu kwenda kula. Akani flash kwa nikakuta missed call kwa sababu hatukai na simu kwenye na simu zetu za kazi. Basi mimi nikaenda Ijumaa, nilikuwa tu hapa mjini, wala kwa sendi kokote. Baadaye hiyo ilikuwa Ijumaa, Jumamosi ikapita zi. Jumapili ikapita zi. Hajanitafuta, nikasema da, siamini macho yangu. Basi mimi nilijitoa mwanga, yani niwe tu mkweli, nilijitoa mwanga. Jumatatu nikabidi nitume message niulize, samahani wewe ni nani? Ulinipigia? Nilikuta missed call yako ya Ijumaa. Akadelay kujibu, yani roho inauma hapo. Lakini baadaye akanijibu akaniambia, oh, Irene Tunu, akakosea jina langu. Nikamwambia mimi sio Irene Tunu, ni Irene Tuni. Kwa hiyo from there onwards, miaka 5 leo, namshukuru Mungu yuko hapa pembeni yangu. Tumepitia mengi, lakini hata sasa Mungu ametusaidia. Mr. Oiso, nakushukuru sana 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 baba. Nina zawadi yako, nikimaliza mchakato mzima lazima nije rasmi kwa kunipa huyu kaka. Ni mtanashati kama nilivyotangulia kusema, Ni very smart guy, hardworking, focused, anampenda Mungu. Wengi wanadhani mimi ndo nampenda Mungu na kumfahamu Mungu, lakini mwenzangu hapa nimepigwa kete. Yuko vizuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yake. Anaitwa Brown Elias Lekule. Huyu ndio mume wangu mtarajiwa.
Ongeza vigelegele jamani. Bwana Brown, punga mkono tukone Brown. Brown wapungie mkono wageni walikwa jamani. Makofi mengi. Yes, safi. Mimi kabla hujaendelea naomba nimuone Mr. Uweso jamani. Meneja kama meneja, meneja kama naomba meneja uje tafadhali.
Meneja.
Uko wapi Mr. Uweso? Jamani makofi, njoo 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 Mr. Uweso. Njoo Mr. Uweso. Njoo Mr. Uweso. Njoo Mr. Uweso. Wow, huyu hapa. Huyu hapa. Jamani vigelegele na makofi kwa Mr. Uweso. Enda kamshike mkono jamaa ulimfungulia. Wow. Mr. Wiso, naomba uendelee kufungulia vijana wengi pale ili mabinti wengi pale wapate wenzao. Mpigeni makofi mengi tafadhali Mr. Wiso. Asante sana. Naomba urudi. Wow, wow. Unajua Bwana Mungu anafanya malaika wengine kwa namna yake, si ndio eh? Kwa hiyo bwana, you never know, Mr. Wiso angesema mimi meneja, mlango ufunguki. Lakini basi ndio hivyo, mlango ufunguka, akaingia Shemela hapa.
Ninakushukuru sana kwa wewe ambaye umetazama video hii hapa mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia hii clip, lakini nasema ni asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe, na kwa wewe ambaye huja subscribe, touch hiyo alama nyekundu hapo chini utakuwa umesubscribe. Lengo la mimi kuonekana hapa ni kukujuza kwamba kuna namba ya simu ambayo unaitazama hapo, lakini pia kuna namba ya simu kwenye description ili uweze kuadvertise, kutangaza katika channel yetu. Kama unataka kutangaza hapa, jinsi gani unaweza kutangaza, kuna namba ya simu na email address ni hii hapo ambayo unaitazama, lakini ipo pia kwenye description. Katika ukurasa wa Instagram najulikana kama JackSpecial_1, lakini Facebook najulikana kama Nei, yani Naijua Afrika Yangu. Ukisearch tu kwa kutumia Special 4u TV, basi hapo utaweza kupata kile ambacho unakihitaji ambacho ni page ya Nei. Lakini katika ukurasa wa Twitter natumia JMBasha_. So hayo yote ni yale ambayo unaweza kuyapata kupitia hapa hapa, kupitia mimi ambaye najulikana kama Jack Special. Na kushukuru sana sana, nasema ni asante sana. Hadi wakati mwingine, mtu wangu, usisahau kusubscribe, nachokuomba sana kushare, kulike na kucomment. Hadi wakati mwingine, asante.